Tumefika katika sura hii ya ajabu katika kitabu cha Walawi ambapo tutaona siku moja tu katika maisha ya Israeli ikijitokeza. Na hii ni siku gani? Hii ni Yom Kippur, siku ya kurehemu, wakati Mungu alitoa usafishaji na msamaha kwa dhambi za taifa. Unaweza kusema kwamba kwa siku moja watu wa Mungu walifurahia nafasi safi, si kwa juhudi zao wenyewe, bali kupitia kurehemu na neema ya Mungu. Kuhani mkuu hapa atawakilisha taifa lenye dhambi mbele ya Mungu mtakatifu lakini mwenye msamaha. Sasa huenda ukakumbuka kwamba ndani ya hema wako ndani ya chumba cha ndani kinachoitwa patakatifu pa patakatifu au mahali patakatifu zaidi. Uwepo wa Mungu ulidhihirishwa na wingu lililokuwa likielea juu ya kiti cha rehema. Sasa kiti cha rehema ni ile kifuniko juu ya sanduku la dhahabu linalojulikana kama sanduku la agano. Sasa kulingana na mpango wa Mungu, mara moja kwa mwaka katika siku ya kurehemu, kuhani mkuu alifanya dhabihu kwa ajili ya taifa zima. Tunaambiwa hapa kwamba anaenda kuoga, kisha atavaa mavazi maalum ya kuhani mkuu. Hapa katika sura ya 16 na mistari ya 3 hadi 5 ameambiwa kuleta ng'ombe na ram kwanza kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe na mbuzi wawili na ram kwa ajili ya dhambi za taifa zima. Kwa kweli tunasemwa hapa katika mstari wa 8 kwamba Haruni atatupa kura ili kuchagua mmoja wa mbuzi wawili. Mmoja wao atakuwa kwa Bwana, yaani utawekwa mbele ya Bwana kama dhabihu, na mbuzi mwingine anaitwa hapa Azazel au Azazel inamaanisha mbuzi anayekimbia mbali. Huyu ndiye mbuzi wa kutupwa na nitamrejelea hivi punde. Sasa hapa katika mstari wa 11 Haruni ameagizwa kutoa dhabihu ya ng'ombe kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe na dhambi za makuhani wote. Kwa kweli anapaswa kuchukua baadhi ya damu ya ng'ombe huyu pamoja na makaa ya moto kutoka madhabahuni na mikono miwili ya uvumba, na atachukua hiyo ndani ya mahali patakatifu zaidi, patakatifu pa patakatifu. Moshi wa uvumba utaijaza nafasi hiyo, itakazuia Haruni kuona utukufu wote wa Bwana ulio juu ya kiti cha rehema katika wingu hilo la nguzo. Unaona, siku ya kurehemu ni siku yenye uzito mkubwa. Haruni haendi huko, unajua, akipiga filimbi wimbo wake anaupendelea. Yeye hamkaribii Mungu mtakatifu wa kawaida. Kwa kweli tunajua kutoka kwenye maandiko alikuwa na kengele ndogo zilizoshonwa kwenye pindo la chini la vazi lake na zilikuwa zikipiga kelele wakati anaposonga. Kulingana na moja ya mila, kamba ilifungwa hata kwenye mguu mmoja wake. Muda wote watu waliposikia kelele za hizo kengele ndogo, wangejua kwamba Haruni bado anasonga, bado yuko hai. Na kamba hiyo ingewawezesha makuhani wengine kumvuta kutoka huko, ikiwa kutakuwa kimya, ikiwa Mungu labda atakataa. Dhabihu hiyo ikampiga na kumua. Sasa tunasoma hapa katika mstari wa 14, atachukua baadhi ya damu ya ng'ombe na kuimwagia kwa kidole chake mbele ya kiti cha rehema mara saba. Sasa kuweka damu juu ya kifuniko cha sanduku kulionyesha kifo cha mbuzi huyo kama dhabihu ya dhambi. Unaona, ndani ya sanduku hilo, sanduku la agano, kulikuwa na vibao vya mawe vilivyoandikwa amri za Mungu. Mungu kwa msingi alikuwa anatazama Waisraeli wakivunja sheria ambayo inawakilishwa na hizo tablets. Atatazama dhambi zao kupitia damu ya dhabihu hiyo ya kurehemu. Ninafikiria wakati Haruni anajiondoa kutoka katika mahali patakatifu zaidi, moyo wake ungekuwa unadunda, lakini amekuwa mtiifu na amepewa msamaha. Bado yuko hai kuendelea na ibada hii maalum. Tunasema hapa katika mstari wa 15, kisha atamchinja mbuzi wa dhambi, dhabihu hiyo ambayo ni kwa ajili ya watu, na kuleta damu yake ndani ya pazia, na afanye na damu yake kama alivyofanya na damu ya ng'ombe, akimwagia juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema.
Sasa hapa katika mstari wa 18, kisha atatoka kwenda kwenye madhabahu ambayo iko mbele ya Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake. Atachukua baadhi ya damu ya ng'ombe na baadhi ya damu ya mbuzi na aiweke kwenye pembe kona za madhabahu hiyo kila upande. Atamwagia baadhi ya damu juu yake kwa kidole chake mara saba na kuisafisha na kuitakasa kutokana na uchafu wa watu wa Israeli. Sasa hatua inayofuata ni muhimu kwa sababu itawakilisha msamaha wa Mungu. Unaona, baada ya kusafisha hema na vifaa vyake, Haruni analetewa sasa mbuzi huyu aliye hai, mbuzi wa kutupwa. Na Bwana anasema hapa katika mstari wa 21, Haruni atatia mikono yake yote miwili juu ya kichwa cha mbuzi aliye hai na kutangaza dhambi zake, dhambi zote za watu wa Israeli na makosa yao yote, dhambi zao zote, na ataziweka juu ya kichwa cha mbuzi, kisha kumtuma mbali kwenye jangwa. Hivyo dhambi za taifa zinahamishwa kwa alama kwa mbuzi wa kutupwa ambaye kisha anatumwa mbali kwenye jangwa. Sasa fikiria hili. Watu wapatao milioni 2 watakuwa wakizunguka hema kwenye Yom Kippur siku hii ya upatanisho. Wakati Haruni anamtuma mbuzi huyo mbali akibeba dhambi zao kutoka kwenye ua wa hema na kisha mbali sana kwenye jangwa. Na unaweza kufikiria jinsi alivyo na faraja na furaha itakayofuatia tukio hili maalum. Sasa kwa njia, mbuzi hawa wawili, mmoja anayekufa kama dhabihu ya dhambi na mwingine ambaye ni mbuzi wa kutupwa, wote wawili wanaonyesha upatanisho wa baadaye wa Yesu Kristo ambaye alifanya yote mawili. Alikufa ili kulipia dhambi zetu zote na pia alichukua dhambi zetu mbali. Sasa kumbuka kwamba mara moja dhambi za watu wa Israeli hapa zitaanza kukusanyika tena. Aaron atabidi amka mapema sana asubuhi siku inayofuata. Madhabahu itandaliwa, vikata vitakuwa vikichongolewa. Watu watajipanga, unajua, kuleta sadaka zao na dhabihu kwenye hema la kukutania tena. Kila mtu aliyesimama kwenye mstari huo mwaka baada ya mwaka, karne baada ya karne, lazima alitamani siku hii ya mwisho, hii ya kudumu kamilifu. Dhabihu ya mwisho imekamilika, ambayo itatolewa na utakatifu na haki ya Mungu itaridhishwa milele. Unaona, yote haya yanaelekeza kwa Yesu Kristo. Yeye si tu kuhani mkuu wetu mkuu, bali pia ni dhabihu. Yeye kama mbadala wetu alilipa kikamilifu dhambi zetu zote za zamani, za sasa na za baadaye. Alinunua msamaha wetu milele. Sasa je, umewahi kufikiria kuhusu ukweli kwamba kuna kipande kimoja cha samani ambacho hakipo kwenye hema la kukutania tunapopita kwenye hizi kipindi za mwisho? Kuna kipande kimoja cha samani ambacho hakipo mahali popote, na hicho ni kiti. Unajua kwa nini? Makuhani hawakuwahi kukaa, na hiyo ni kwa sababu kazi yao haikuwahi kukamilika. Lakini sikiliza mwandishi wa Waibrania anayezungumzia dhabihu ya Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zetu au kwa niaba yetu. Anaandika katika Waibrania 10 mstari wa 10 hadi 12, tumetakaswa, tumeoshwa kupitia dhabihu ya mwili wa Yesu Kristo mara moja kwa ajili ya wote. Na kila kuhani anasimama kila siku katika huduma hii akitoa mara kwa mara dhabihu zile zile ambazo hazitaweza kamwe kuondoa dhambi. Lakini wakati Kristo alipotolewa dhabihu moja kwa ajili ya dhambi, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Siku ya mwisho ya upatanisho ilifanyika kwenye msalaba wa Kristo ambapo Yesu alilipa kikamilifu adhabu ya dhambi zetu zote. Waibrania 10 mstari wa 12 inaonyesha kwamba baadaye alirudi mbinguni. Kwa sababu gani? Alienda pale na akaketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa mkono wa kuume hauimaanishi kwamba aliketi kwenye mkono wa kuume wa Baba yake. Inapiga picha ya mahali pa mamlaka ya kimungu. Yesu Kristo, mwana wa Mungu, aliyesulubiwa, aliyefufuka, aliyepaa, Mwokozi, sasa anaketi katika mahali pa mamlaka ya kimungu, mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kazi imekamilika. Unahitaji tu kuamini. Na kama neno lake linasema kwamba unachohitaji kufanya ni kumwita jina la Bwana na utaokolewa.
Vizuri. Una neno lake kuhusu jambo hilo, na unapomwamini unasamehewa milele. Na ahadi hiyo inatoka moja kwa moja kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Basi na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.